Mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma Lokole pamoja na Irene Uwoya.
Juma Lokole na Irene Uwoya.
E bwana, Irene Uwoya kasharudi Bongo?
Yupo sasa hivi, yupo nyumbani, yupo nchini, anaenjoy na maisha kama kawaida.
Zanzibar kashatoka?
Kitambo sana. Alitoka Zanzibar tena akaenda sehemu nyingine. Ni mtu wa bata, alikuwa ameamua kuspend ule mwezi wa 8 wote kwa ajili ya kuenjoy maisha. Kwa sasa hivi akaenda tena sehemu nyingine, sio ni sehemu gani mshasahau.
Kumbe alipotoka Zanzibar
Tena akabidi akarudi tena nyumbani, sasa hivi yupo nyumbani, mambo kama kawaida. Mwanamke ana pesa.
Nasikia bwana kwa madada wote hapa Tanzania sasa hivi kwa mastaa.
Wanaenda kukopa hela pale. Wanakopa hela pale sasa hivi. Kabisa nakwambia. Yaani usione si nini mara nini.
Mimi nilikuwa nataka kusema yeye ndo anaongoza kwa hela. Kwa kumbe anaenda kukopa pale hela.
Wanakopa pale hela yani si nini mara mashughuli nimepelea, anaenda kukopa kwa njoo tutakopesha. Yaani sasa hivi ndo tajiri wa kike ambaye anaishi Tanzania, ambaye hana, sio kiongozi, ni mtu wa mwigizaji, lakini kuigizaji na penye kwa mbali sana. Siku hizi yani hata movie anakuwa sasa nikaigize nini wakati mimi uhakika wa maisha upo.
Watu wanadai bwana kwamba kuna lijamaa la kizungu mara sijui mapazia.
Kuna hata Aristotle alisema kwamba huyu ndo mke wa bilionea ajaye. Huyu ndo mke wa bilionea. Yani manake ni mke ajaye wa bilionea. Bilionea manake yupo, ila sasa huyo kabla kwa sababu hajaolewa sasa hivi anamuita kwamba utakuja kuwa mke ajaye wa bilionea huyo. Sasa hatumjui ni nani. Kwa ndo maana masuala ya kutumia milioni 30 kwa siku, milioni 500 kwa dakika ni kawaida. Yani sasa hivi ni dakika. Dakika zero tu anatumia.
Kwa manake anapopewa zile hela na anabana,
Anatafuta namna sasa ya kuweka sana benki.
Wawekeze na wenyewe pia.
Ya, si unajua anajenga.
Isije ikawa kama ya kina Wema Sepetu.
Unakuja baadaye anza kuja.
Aristotle anasema kwamba Wema Sepetu alikuwa anatembea na milioni 5 6 kwenye gari.
Asivi ameshabadilika. Yaani hizo zama hawapo kabisa. Usiona Asivi anajenga usi wapi kule, si ni sehemu gani anajenga.
Huyu hapa hivi?
Kwa hiyo yuko vizuri, anajenga, ni kwa manake maisha anataka aishi maisha, yani kama anakula bata akija kurudi kwake, unajua labda naye anatamani kuwa na nyumba yake kali klaski.
Nasikia anajenga bwana. Na viwanja pia.
Kwa hiyo ndio anaamua kujenga. Kwa hiyo yuko vizuri sana. Irene Uwoya sasa hivi ndio tukasema kwamba ni wanawake matajiri Tanzania, ambao ni mastaa. Sio kwa sababu kuna wanawake wengine ambao hawajulikani wana pesa hatari, mastaa wa kibongobongo ambao wanaigiza igiza movie, tukichukua kina Wolper Wake Up, kina Isma Wake Up, wote waigizaji wa kike na wa mastaa wa kike, top wao rais wao wanakuwa ni Irene Uwoya kwa pesa.
E bwana Juma Lokole hapo kamposti alafu nakuja kusema kwamba anaitwa Irene Uwoya, msanii wa Bongo Movie mzuri kuliko wote Afrika kwa sasa. Mzuri kuliko wote Afrika kwa sasa. Kama unabisha njoo tupigane.
Kwa hata Zari tena hayupo. Haingii.
Ashatoka zamani.
Juma Lokole ni kigeugeu.
Sana.
Kwa hiyo Juma Zari alikuwa ndo mzuri na tajiri kuliko wanawake wote Afrika. Lakini sasa hivi ni Irene Uwoya ndo mwanamke mzuri kuliko wote Afrika.
Huyu hapa sasa kwamba unazungumzia Afrika sana au unazungumzia wapi? Huyu mwingine sasa kwamba ukimwona live Katepeta utasema uji wa ulezi. Ukimwona live Katepeta utazani uji wa ulezi.
Katepeta Atembei.
Sasa kwamba dhambi jamani, mtaniua wabongo. Kwa sasa kwamba asipaki hayo mapoda na makopekope atoe kama hujamkimbia.
Sasa si ndio urembo wenyewe huo. Siku hizi kuna star ambaye anatoka ndani anaenda somewhere bila makeup.
Tanasha anasema hawezi hata siku moja.
Kwa kitu yani maana yake siku hizi ndio dunia iliko sasa hivi. Hata tu yani akiachia tu hayo, yani siku hizi mwanamke kwanza yale mafuta siku hizi yale vibandani yale si madukani hayauzwi. Na hata viwanda vitabidi vifunge kutengeneza mafuta yale ya kujipaka yale si mara mafuta yale ya mgando yale. Wataacha kujipaka. Na ni siku hizi anajipaka. Zamani mtu alikuwa mwanamke anajidunga mafuta yale mengi, anakuwa anang'aa kama yani kama kituo.
Mbona mimi ndo najipaka hayo?
Mwanaume kawaida, yani naongelea mwanamke kwa sababu sisi kwanza mafuta mpaka yanaisha, yani mpaka unakuwa unatafuta kakijiti ka kutolea tu mafuta. Yani sisi mpaka sasa huwa kwenye kona kona hivi.
Kwenye tukona kona mle.
Sisi waga tunui mafuta si mara kwa mara, lakini mwanamke unakuta na makopo kama 40, ana hii lotion anagusa kidogo, hapa anagusa kidogo, kwa biashara imeshakuwa kwenye lotion na mambo ya makeup. Mafuta siku hizi hawapaki. Mafuta apake ang'ae kama kitumbua, kama jini kabula hawezi. Bora atafute namna yote ya kuweza Kutengeneza hata mapoda manini, ma makeup, mafuta lakini kujipaka ili ang'ae zaidi hataki. Wanawake siku hizi wanapenda urembo. Kwa hiyo kusema kwamba atoe makopi hayo na hiyo makeup tuone atakuwaje.
Sasa kwamba halafu mbona mimi namuona ni kama ana shombo la uzuri bora alivyokuwa zamani. Kwa sababu kwamba na wigi kama anavyokimbia Maimartha wakimvua wigi kwenye kipindi cha ICU. Kwa sababu kwamba mi hata sielewi, yani siku hizi wala simuonagi kama zamani. Yani siku hizi namuona kama daraja la 10 tu. Kwa sababu kwamba mara Zari mara Uwoya, tushike lipi sasa Juma? Kwa sababu kwamba kwamba umlizie mwanamke mwenye komwe refu kuliko wanawake wote Afrika kwa sasa. Kwamba umalizie, okay, umalizie ni mwanamke pia mwenye komwe refu kuliko wote Afrika kwa sasa.
Sawa sawa.
Mwingine sasa kwamba ukiwa live bila kwamba akiwa live bila snap na photoshoot anasema hakuna kitu hapo.
Ni ovyo.
Kwa sababu kwamba vua hilo wigi tuone. Kwa sababu kwamba filter jamani kaa. Kwa sababu kwamba hebu kakae huko. Kwa sababu kwamba huyu jamaa mnafiki sana. Ukipewa pesa ndo unamsifia, mara Wema mara Irene Uwoya. Kwa sababu kwamba anakuja huko wapi? Kwamba anakuja uko wapi tuna kwamba anakuja upo wapi, tuma location. Sasa hivi mimi nipo kwa Mwanamtama. Huyu mwingine akasema kwamba anasemaje huyu? Makeup tena filter juu kwa uzuri gani alionao? Kwamba ni makeup tena na filter juu kwa uzuri gani alionao?
Alionao, maanake hana uzuri wowote.
Hana uzuri wowote.
Bila makeup hatembei.
Lakini Uwoya ni mzuri.
Yeye ni mzuri.
Uwoya ni mzuri. Na lazima tujivunie vya kwetu.
Ya kabisa. Japokuwa umri umeenda lakini ni mzuri.
Hapo unakuta watu wanasema eti japokuwa umri umeenda.
Ya, lakini Yesu unajua lazima umri umesha kwenye 30 na kitu, kama sio 37 hata 36 au 34 au 33.
Uwoya. Miaka mingapi sasa?
Umri umeenda kwenye 30, yani manamba ameshasoma sivyo. Au kuna kwenye 20 wanakuwa wanatudanganya. Yaani wanasema 20 20 hawa.
Akina Hamisa wote hao 30 wamegusa hao.
Hao washafika 30 hao, kwa sababu kile timu zao washakuvujisha ile ilikuwa ni nini 91 miaka 30.
91 amezaliwa. Passport yake ya kusafiria.
Kwa wanakuwa wanatudanganya mimi wa mwaka gani? Sasa ya nini kupunguza miaka? Kwanza utakuwa uwe proud, yani ukiwa mzuri, kwa mfano kama Mange Kimambi yuko proud kwa sababu ana miaka mingi alafu bado anaonekana bado ni kadogo, anatongoza mpaka na wanafunzi.
Afu mzuri.
Akija huko anatongoza na wanafunzi ya form 4 ambao ishashindikana. Tanzania huko na wanafunzi vichwa. Sasa madam, vipi madam?
Nitakupiga.
Haliogopaki hata kufukuzwa shule. Huyu madam lazima mimi nimche, lazima ni huyu lazima nimtokee. Au akija Mange Kimambi huko anatokea na wanafunzi hata maform 3 makorofi. Hatari.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.